Sisi Yanga hatuna double striker. Hata ukiangalia nafasi za juzi zimetengenezwa nyingi, ila mtu akumalizia zile nafasi hayupo. Kwa hiyo ndio maana Yanga wakimbana Aziz Ki, wakambana Maxi, ukambana Pacome, Yanga kucheza mpira utaona matokeo. Nitakupa mfano mmoja, tunacheza na Yefu, sisi unakuja kufungwa, Yefu alitujazia viungo tukabanwa. Nakupa mfano wa pili, Simba pale tunaenda kucheza game la dabi, kuna kipindi cha kwanza Simba alituweza, baada ya kubanao sema sasa kwa sababu ya Simba wanabeka waliochoka, lakini aizo yani timu yote ikipata viungo wengi ikaweza kumjazia Yanga, Yanga kupata matokeo ni shida. Tunaenda kwenye mchezo wa Coast, uliona mimi naenda kupata goli dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo Yanga ukipata viungo wengi wa kwenda kubana Pacome, Maxi, Aziz Ki, mimi kia yani quality kabisa, yani striker anatakiwa pale Yanga. Kama ni engineer atabidi aingie sokoni dirisha dogo aweze kutetea striker. Na ukipata striker kwa sasa hivi Yanga viungo waliokuwa pale mbele, striker hata kama atakuwa nani, kama ana uwezo wa kunyumbulika steli ya Mayele atapata magoli mengi.
Inawezekana klasi ya Mayele ina wahukumu wengineo.
Yani iko hivi, kuna watu tunajifanya kujitekenya afu tunacheka kwamba tumemsahau Mayele, lakini swala la Mayele, Mayele yuko pale pale, tutamkumbuka tu kwenye nafasi tulizotumia kwa mechi ya juzi ya Al Ahly, yani kikilia kimpira na madhaifu alikuwa anafanya Al Ahly. Mimi pale magoli mapema tu kipindi cha kwanza mimi ningemaliza game mapema tu, ila sisi tuna force kutumia viungo. Yani ile nayo Konkoni anafunga nani, anafunga goli Pacome ile. Ile ni tu wenyewe kwa sababu na juhudi zake, lakini Yanga mimi sina mfungaji. Yani ile quality. Tuache uongo, tuache kupapasa wala kudanganyana tukikaa kwenye vijiwe vya kahawa tunavyosema. Yani hatujapata striker.
Ilikuwa.
Una matumaini mangapi kwa Young Africans?
Ni matumaini mengi makubwa sana kwamba yani mimi Binyama unaenda kucheza naye Ijumaa. Huyo kwangu lazima nimnyoshe. Yani huyo ndo nakufa naye, ndo finali yangu.
Unamnyoosha kwa kitu gani ambacho unalinga nacho?
Yani kwa sasa hivi na nilivyojeuliwa juzi
Chukulia huko lisiti yako.
na nilivyojeuliwa na Al Ahly juzi. Kwa hiyo nimeondoka nikiwa na uchungu wa kutoa sare nikiwa nyumbani. Naamini mazoezi tuliyofanya kuanzia juzi na jana kupanda ndege kuelekea
Usiku wa alfajiri ya leo, yes.
Ghana siku ya leo, kuelekea Ghana. Tunapofika kwenye kiwanja cha mazoezi, kitu cha kwanza ni kujiuliza wakati tuko nyumbani ile mchezo mpaka tunatoa sare, tumekosea wapi? Kwa Gamondi naamini atakapokuwa kwenye kwa kiwanja hicho, kitu cha kwanza ndio atakachoanza kufanyia kazi.
Wewe unaona Yanga ilikosea wapi? Kama mshabiki na mwanachama wa Yanga,
Yanga kwa upande wangu mimi sioni ilipokosea kwa sababu ilicheza inavyotakiwa.
mbona hamjashinda?
Nisikie, ilicheza inavyotakiwa, ila unaangalia Yanga alikuwa anacheza na timu gani unapotaka tena kuihukumu kusema ulishindwa wapi. Ile timu ni kubwa barani Afrika, ni timu ya kwanza, ndio mtetezi wa hilo kombe. Cha kwanza unatakiwa ukijue kwa kwamba Yanga alicheza kwa kadiri yake, ila matokeo yalikuwa upande wake.
Joff Master, mshabiki.